Alright, leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamwona Neema akiwa pale kwa gari ya Alphonse. Kumbuka Alphonse alisema anaweza mpeleka home pale. Baada ya kusisitiza kwamba anaweza mpeleka. So wakiwa pale kwenye gari, Neema alikuwa pale kwenye back left, of course Alphonse alikuwa pale mbele na driver wake. So kidogo Alphonse akaangalia nyuma akaambia Neema, na mbona Mark ameoa mtoto myoung sana hivyo? Mbona ameoa mtoto myoung sana hivyo? So Neema alikuwa tu na mafikirio yake kidogo. Neema akaanza kukumbuka jinsi Naomi alimwambia siku moja pale. So akakumbuka kuhusu jinsi aliambia Mark, aliambia Neema kwamba unajua pale kwa hiyo nyumba na nini myoung, sijui nini, hizo story zote akaanza kukumbuka pale. So kidogo akiendelea endelea tena kidogo, yule jamaa akaangalia nyuma akaambia, na nashangaa sana kwani Mark anaweza kuwa tu ameoa msichana myoung tu hivyo hivyo tu. Anyway, nitakuwa nakurudisha pale, Neema atakuwa anamjibu na kutoa pale na kupeleka kwa Kate pamoja na jamaa yake. So Kate anaambia jamaa yake, mazee, nasikia time ni kama imetuacha. Nataka kufanya nini? Mimi nataka kuchomoka. So jamaa yake anamwambia, mazee, bado hata sijatosheka kaa na wewe. Mazee, vile nimekumiss sijatosheka kaa na wewe. So Dem akamwambia anyway, najua hivyo lakini pia time mazee haiko side yangu, nataka kwenda, tumekaa hapa sana. So kidogo jamaa yake akamwambia, mazee, unajua vile mimi huwa nakumiss mazee. Mimi huwa nakumind kila time tu mazee. So Kate pia akamwambia pia mimi kila time huwa nakufikiria, ya huwa nakufikiria sana nikiwa pale home, lakini ndio hivyo. Kidogo Kate akamuuliza, na nikuulize babe, surely tuta make it kweli? So jamaa yake akamjibu akamwambia, yeah, tuta make it, hiyo ndio maombi yangu kubwa sana, najua tuta make it siku moja. So Kate akamwambia anyway, unajua mandugu zangu wako Nairobi saizi. Na mimi hukuwa na uoga sana kwanza nikikuja huku kwa farm na kuanga na uoga sana ni kama wanaweza tupata huku hivi. So mimi nakuwa na uoga sana sana. So jamaa yake ametulia tu pale anamsikiza tu. Kidogo na kutoa pale na kurudisha tena kwa Alphonse. So Alphonse anaendelea tu namba ya Mark. Anaambia sasa Mark kukuwa na mtu young kama huyo. Hii ni kama tu ni kujienjoy tu na yeye, pleasure nini. Then baadaye mtu anakuacha. So Neema akamwambia anyway, siwezi jua kama ni hivyo, siwezi jua kama ni hivyo. Akamwambia yeah, you're right. So kidogo Neema akamwambia anyway, hakuna haja tuongelee watu, sisi ni akina nani tunajaji watu, hakuna haja tuongelee watu. So jamaa akasema yenyewe hakuna haja tuongelele mtu, hata mimi sioni haja. Hmm? So kidogo hiyo dereva akaambia, hey boss, na si leo ulikuwa visit mamako? Akamwambia wa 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 wa. Na bado tuko late. Akasema yeah, tuta make it. Yeah, kidogo Neema akamwambia anyway, hakuna haja mnifikishe mbali, mnaweza niacha tu pale mbele, itakuwa sawa, nitakuwa nimefika. Ah, Alphonse akamwambia hapana, wacha twende juu pia nilikuwa nimemention jina yako kwa my mom. So nilikuwa naomba kama tunaweza enda kumuona wote. Sasa Neema naye anaingia tu box ya watu haraka haraka. So akaingia box yake, akasema ni sawa, amenyamazia na hapo nyuma. So kidogo Alphonse akamwambia, ah, that's nice, thank you so much, thank you for your kindness. So amekubali kwenda na yeye hivyo. So na kutoa pale na kurudisha pale kwa restaurant. So tunaona ule chef amekaa chini pale. Paul alikuwa anapanguza meza pale yake yenye alikuwa anatumia pale. So kidogo ule jamaa mwingine akakuja akauliza, "Hey, Paul, na si uko na bidii sana bwana, unakaa ni kama umeongezewa mshahara bana." So Paul akasirika akatoka. So jamaa mwingine akasema, kwani hujui jokes? Okay. So kidogo huyu jamaa mwingine huyu akaambia Serenge, "Hey, Serenge bwana, vipi mbona umekasirika hivyo, umebonda, umeboeka hivyo ama ni vile tuligombanishwa hapo hivyo?" Akasema, hapana, ni mimi tu nimeboeka hivyo tu. Akamwambia, oh, eh. Kidogo akasema tu ni vile nimeboeka tu vile deals nini vile plan yangu iligonga mwamba. So huyu jamaa akamwambia hata ushukuru sana hakuumia juu angeumia mazee sasa ungekuwa kwa shida. Sasa akamwambia kwani nani angejua ni mimi? Nani angejua ni mimi nilikuwa nimefanya hivyo? So na kutoka pale kidogo Mark ameshafika kidogo anapigia Kate simu. Kate uko wapi? Kate akamwambia hata nimekuona mimi ndio huyu. So kidogo vile walikutana Mark akauliza Kate na Neema kwa wapi? Akamwambia Neema alienda home. Saa ngapi? Alienda like 30 minutes ago. Eh, na mbona anaenda hii time na vile sasa mats zilikuwa zimejaa. Ah, nani akasmile pale akamwambia Neema hajaenda na Matt. Akamwambia ameendaje? Neema ameenda na huyo mtu mwenye anakuanga kwa wheelchair. Kumbuka hata Kate hamjui. Eh, so Mark ka sound design fulani Kate pia akaona hivi akamwambia wewe basi twende zetu. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale, kumbe mamake Alphonse anakuanga OC. So kidogo wamefika pale kwa OC fulani. So akiendelea kwenda hivyo, kumbuka Alphonse anajifanya kwa wheelchair. So kuna nurse mmoja alimwambia, hey, Mr. Alphonse ya nini ili happen?
Akaambia sina time ya kuexplain na akatoka. So Neema akamuuliza, vipi, mbona ameshtuka hivyo kukuona? Akasema tu ni vile amekuona mimi na wewe juu mama hakunanga mtu anaruhusiwa kumuona, ni mimi tu na sister yangu. Akaambia oho, ni sawa. So alimbuyia flower pale. So akaingia, kufika pale kwa mlango, wakati wanataka kuingia ndani, Alphonse akamwambia aingie, akamwambia siwezi ingia. Hivyo hata hanijui, wewe ungeingia kwanza. Alphonse akamwambia mimi hata hanijui. Mimi hata hanijui. Anakuwa tu huko ndani tumemfungia for at least for memory yake tu. Alphonse akamwambia hata mimi mwenyewe hanijui. Wakakwambia tangulia. So Neema akaamua kuingia ndani sasa. So akaingia pale ndani akapata mama fulani pale. Hey, so akampatia maua akamwambia, hey, how are you? Fine. Wakaongea pale. Mama anaongea tu vizuri. Akampatia maua akamwambia, wow, hii maua ni fiti. Kwanza ni red, ni red. Hii napenda sana, hii is my favorite. Inamaanisha love hii. Neema akamwambia nimefurahi sana umeipenda. Akamwambia ya, nimeipenda kabisa. So Neema akakaa pale chini. Kidogo akamuuliza, ai, uko smart sana. Akasema yeah, it's okay, iko fine kabisa. So kidogo Alphonse akaingia. Alphonse kuingia, huyo mama akamuita Jimmy. Jimmy, uko hapa? So kidogo Neema akamuuliza, anamwambia nani Jimmy? Akamwambia hapana, ananirefer kama anko yangu. Kama anko yako hii. Okay. So akamwambia Jimmy uko hapa? Na Jimmy nilikuambia story ya kuwa na hii ndevu. Nilikuambia unahitaji kuwa smart. Toa hizo ndevu Jimmy. So Jimmy sasa nijua ni nani sasa ni Alphonse. Alphonse akamwambia ni sawa mama. Akamwambia mimi si mama yako, mimi ni sister yako. Mimi ni sister yako, mimi si mama yako. Akasema ni sawa, noted, nitashughulikia. Kidogo akamwambia, na wewe msichana uko mrembo, unajiita unaitwa nani? Akamwambia naitwa Neema. Oh, wewe ni mwanafunzi? Akasema hapana, mimi si mwanafunzi, mimi nafanya kazi. Akaambia unajua saa hizi wamama wanafaa watafute wafanye kazi sana kwa sababu kuna hii shida ya pesa. Neema akamwambia mazee, ya hiyo ni ukweli. Lakini mimi nilirealize mwisho mwisho. Akamwambia mazee vile una sound mtu smart sana. Neema akamwambia pia wewe una sound mtu uko very smart sana. So kidogo akamwambia Jimmy, nishapenda huyu msichana, anakaa mzuri sana, mimi nishampenda kabisa. So Neema pale ajua ana say, we kama introduction by serious nini? Anyway, huyo mama akamwambia mimi nishampenda huyu msichana, ako sawa na ni smart. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa kina Jaden. Sasa Naomi ameenda pale kuwasha moto. Naomi amefika pale akawasalamia. Sasa kijana, najua unijui, but mimi ni beshte yake Neema na anti yake nani, anti yake Jojo. Amepata pale babake nani? Babake Jaden pamoja na Jaden. So babake Jaden kawaida anakuwa msee mfiti, akamwambia karibu ndani, tukuletee soda gani? Akasema hapana, sihitaji. Akasema nimekuja hapa kuclarify kitu. Jojo na mamake wamekuwa wakiishi life mzuri sana, lifestyle yao ilikuwa fiti, walikuwa wanaishi kisonko, but vitu zikienda apart. Huyo mzee akasema ya life iko hivyo. Lakini sasa Jojo amekuwa na mamake wakiishi vizuri, na Jojo ni msichana wa lifestyle mzuri, anapenda maisha mzuri, na alikuwa na boyfriend yake mzuri mzuri sana, na alikuwa na pesa. Baada wao ku break up, huyu kijana wako akatumia advantage kumuingiza box na kumkatia Jojo, na huyu kijana hana kitu yoyote akupatia Jojo. Jojo ameishi lifestyle safi sana. So nimekuja hapa kukuambia we kijana, ama unajifanya uko handsome sana, wewe hakuna kitu unaweza mfanyia huyo Jojo. Na nimekuja kukupa taarifa mapema kwamba ni vyema uachane naye mapema kabla aje kupiga heartbreak, kwa sababu atapatana na mtu wa klasi yake. Wewe hakuna kitu utamsaidia nayo, you're nothing at all. Huyu ni Naomi sasa. Hakuna kitu unaweza msaidia huyo msichana nayo, amelelewa kitajiri kisonko. So we kijana, kenye mimi nakwambia, you young man, wachana na Jojo kabisa. So Jaden anajaribu kuongea pale, anamwambia tulia, nimesema hakuna. Jaden anajaribu kumwambia what is there between me and Jojo ni business yetu. Akasema hakuna, si business yenu. Kama mimi niko hapa kama mama wake wa pili, siwezi kubali anything about that.
Na akamwambia goodbye. So mzae amenyamaza pale kidogo, akataka kuongelesha nani? Kuongelesha Jade. Jade akamwambia mzae usiongee. Huyu mama hakuna vile atakuja hapa atukose heshima na yeye si mamake Jojo. Kama mamake Jojo hako happy kuhusu rafiki yangu na Jojo, kwani yeye ni nani? Yeye ni nani? So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Neema akiwa pale kwa mamake Alphonse. So kidogo mamake Alphonse akamwambia mazee uko fiti. Kidogo daktari akuja pale akamwambia mazee it's time for her meal, so naomba mchomoke. So Alphonse akamwambia pale Neema it's time to go. So kidogo before that huyo mama anaita Alphonse Jimmy, akamwambia Jimmy, usiwahi wacha huyu msichana. Huyu ni msichana nimempenda na ako fiti. Na nimewahi tamani sana uoe. Na huyu ndio msichana nataka uoe juu ni mrembo na ako na zile tabia nataka. Ni sawa? Akasema Jimmy akasema sawa. So Neema alikuwa pale, alikuwa anatoka akasikiza we, akajua ni kunoma, akatoka pale nje. Jimmy pia akatoka. So mama akaleta, daktari akamletea food pale, akamwekea pale. Neema sasa ndiye ametoka huko nje sasa amejamu yake yote, anafikiria wa hii ndio gani sasa. So kidogo Alphonse akampata pale nje. Kidogo Neema akamuuliza Alphonse uko sawa? Akasema ya mimi nikimuona huwa na feel down sana. Lakini leo nimefurahi sana kwa sababu at least ameongea. Akamwambia kwani waongei? Mimi hata sikuwa natarajia nimpate kwa hiyo condition. Ako fiti. Akamwambia hata kuna times zingine aongeangi, leo at least ameongea. Neema akamwambia oh, inamaanisha basi dawa inafanya kazi. Akamwambia si dawa, ni wewe. Uoni? Ni wewe, ni wewe kama umepewa gift ya kufanya ni ya kupea watu amani tu. Amefurahi sana kukuona na anakupenda. Akasema really mimi? Neema akachomoka akaenda na kutoa pale na kupeleka kwa Mark pale. Tunaona babu pale kwa sitting room. So kidogo Jojo pale anamletea maji. Mzee akasema thank you so much my dear. So kidogo kuna simu ilikuwa inaingia pale, simu ya nani? Ya Val. Val simu yake ikaingia na Jojo akareceive. Kureceive akamwambia nilikuwa nakucall kukuambia my mom amekuwa discharged. Akamwambia oh, niliwaona hata. Akamwambia ulituona aje? Akamwambia nilikuwa na wewe na mama yako kwa gari ya Kevo. Akamwambia okay, achana hii story kwanza. Na nilikuwa nafikiria hata unaweza sema wish my mom quick recovery. Akamwambia okay basi quick recovery. Kidogo akamwambia anyway ni sawa. Si hata hiyo nilikuwa nakucall, nilikuwa nakucall kukuuliza mbona auntie yako ameenda pale kwa duka ya kina Jaden. Akamuuliza auntie yangu Naomi, auntie yangu yupi? Naomi. Naomi kwa duka kina Jaden kufanya nini? Akasema hata yeye hajui, tutaongea baadaye. So akakata simu. So kidogo tunamwona Jojo anaambia mzae, imagine ati auntie Naomi ameenda kwa duka kina Jojo. Mzae akauliza kufanya nini? Akamwambia hata mimi sijui. Nashangaa anaenda kufanya nini huko hivyo kwa duka yao. So Jojo ana feel ni kama kuna kitu. Unakutoa pale kidogo, unakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa gari. So kidogo pale kwa gari tunaona yule jamaa Alphonse anaambia Neema, anyway Neema, mimi baba nilikuwa na mzee fulani mazee, alikuwa tajiri sana, powerful, anaogopewa sana, but alikuwa na tabia moja mazee, alikuwa na difference, alikuwa na madem tofauti tofauti, mpaka hata sikuwa najuanga nani ndio nani. But mama yangu alikuwa mrembo, mrembo ajabu. But sasa alikuwa lonely sa peke yake. Babako akachukua mimi na sister yangu akatuficha, hakuwa anataka tuonekane karibu na mamangu. Yaani babangu alikuwa ni mtu mwingine wa kiburi sana. So mamangu akabaki pale and babangu alifanya vitu mingi sana za kutisha. So Neema akamwambia, wa, kumbe ulipitia wakati mgumu sana ukiwa mdogo. Akasema sio wakati mgumu tu, nilikipitia. Kwa nini akamwacha mama kama huyo mzuri hivyo? Akaambia ya, hiyo ndio hali alikuwa ndani. So mazee tangu hiyo wakati nilihapa mimi sitawahi oa mpaka nipate mpenzi wa maisha yangu. Nilihapa hivyo. Neema akamwambia na hata usijali, mnaomba sana upate mpenzi wa maisha yako. So Alphonse akasisitiza kabisa akasema mimi nilisema pia ni siku yenye nitapata tu mpenzi wa maisha yangu, manze nitamfanya kuwe happy. Akuwe happiest lady in this world. So Neema akamwambia yeah, I wish wanaume wote wangekuwa kama wewe.
Wangekuwa wana reason vile una reason mazee, ingekuwa fiti sana. Anyway, na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa kina nani, kwa shop ya kina Jaden. So tunaona George anakuja mbio sana, amekuja kama tu ameingia ndani kwa shop pale kidogo tu, amekuja kama ameanza jua, anajua Naomi ni wa mdomo, akakuja tu kama ameanza, "Please msimind kitu yote ameongea juu anararukanga, anaongea anything, anaweza ongea kitu yoyote. Please mimi naomba sijui anything na please nawaomba tu, hmm? Msimind hata kidogo." So kidogo ule babake Jaden akamwambia, "Calm down, Jojo." Hmm? Jaden akamwambia, anyway, hata hatukumind anything alisema pale, ni ile tu aliniingia sana, lakini hatukumind anything. Kitu ya maana hapa tu ni wewe na mama yako mnasimama side gani? Hmm? But hakuna issue yote. George akasema, "Oh, thank you so much, at least nimefeel vizuri, at least nimefeel hata niko na amani sasa." Hmm? Huyu anaongeanga tu vitu hivyo tu. Jaden akamwambia, "Usijali, sisi tuko sawa na kitu yote alisema, yeah, so long as wewe na mamako mko sawa na mimi na wewe kuwa pamoja iko sawa." So Jade, no, George akasema, mnamaanisha mko sawa? Akasema, yeah, tuko sawa. So kidogo Jojo akafanya nini? Akasema, anyway, acha mimi niwaache, wacha nitoke. So Jojo kutoka kidogo, kijana akaambia babake, "Dad, nilikwambia Jojo ni msichana mzuri." Akaambia, yeah, ni sure, ni ile tu sikutaka kuwa heartbroken. Akaambia, ni sawa, dad. Anyway, kipindi yetu itakuwa inaishia hapa kwa siku ya leo. Chongo nguvu, mambo inazidi kuwa moto tena kabisa, mambo inakuja inazidi kuwa shwari tena kabisa. Of course, kama kawaida, go by the name Presenter B. Kama kawaida unaweza subscribe kama umewatch hii video leo.